Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa video zangu, nilipokuwa nazungumza katika YouTube wengi walilalamika na wakasema somo hili limekuwa kidogo gumugumu kidogo. Leo nimekuja na njia rahisi hii insha Allah. Tunda hili ni la mti wa mwegea. Mwegea, wengi wetu tunaujua, una matotototo kama haya tunayoyaona, huwa yananing'inia. Pata tunda la mti huu, pata tunda la mti huu. Ukishapata tunda la mti huu, kwangura, likwangure kabisa ili upate huu unga wa juu. Anika, saga, pata unga. Ukishapata unga, chukua mafuta yako ya kharidali, ama chukua mafuta yako ya nazi, ama chukua mafuta yako ya zaituni. Ukishachukua mafuta yako, changanya na kijiko cha unga wa toto hili. Ukishachanganya mafuta hayo, sasa kazi yake wakati huo, kabla uanze kuyatumia, chukua magamba ya mti huu. Chukua magamba ya mti huu pia saga, pata unga. Ule unga wake utakuwa asubuhi unachukua unga kijiko kimoja, unachanganya na glasi ya maji moto, unakoroga like 5 minutes, alafu unachunga, unakunywa. Jioni unafanya kama hivyo hivyo. Siku inayofuata asubuhi unafanya hivyo. So utakapokuwa unaendelea huku unaendelea kujichua na mafuta ambayo kwamba utakuwa umetengeneza kwa mchanganyiko wa magamba ya toto hili ambao ni unga wa toto hili. Ukishamaliza sasa unga huo tumia wakati umechanganya mafuta yako vizuri, tumia unga huo kwa kujichua, kwa kuvuta uume wako mbele. Usiuvute uume kama unajichua, no. Chukua, peleka mbele peke yake, unapeleka mbele taratibu kama ninavyoonyesha, unapeleka mbele taratibu kama ninavyoonyesha, si kwa nguvu, taratibu taratibu, na usivute hisia, taratibu. Chukua kama dakika 5 mpaka dakika 7 mpaka 10, taratibu, kila siku, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Mti huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliojalia, una uwezo wa kuongeza uume unavyotaka we mwenyewe. Cha kwanza, tia nia, eka subra na kila kitu kitaenda sawa. Manake kitambo mimi nitoe video hii, ni wengi ambao kwamba wamenufaika na wametokana na matatizo. Manake kuna watu walikuwa wanasononeka, wanachukulia kwamba ni shida ambayo haiwezekani, hawana furaha, imepelekea msongo wa mawazo kufikia nguvu za kiume kuwaisha, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wanasifia kupitia mti huu. Mwenyezi Mungu ni wa maajabu. Fanya utaratibu huo kwa siku 21 mpaka 41. Ukiona kwamba imefikia saizi unayoitaka, basi wacha, manake ile saizi utakayoipata haipungui. Na wale ambao watahitaji pengine dawa ya tayari ya kurefusha uume watapata, ambao ni dawa 2 kwa 1, ni 2 kwa 1. Manake kuna hiyo ya kutumia na maji moto na kuna hiyo ambayo kwamba utakuwa umechanganya na mafuta. Kwa hivyo una uwezo wa kurefusha uume unavyotaka, ukitaka inchi 8, ukitaka inchi 10, 11, 12, unavyotaka wewe. Ukitaka hata ining'inie mpaka kwenye magoti, ni wewe mwenyewe. Fanya insha Allah, manake nimegundua kwamba watu wengi katika YouTube wameniuliza somo hili, lakini pia TikTok wengi wana request, katika Facebook. Kwa hivyo nimeona ni vyema.